Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Coach. Na leo na topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba kwa hali hii utakimbiwa na kila mtu, utakimbiwa na kila mpenzi. Inawezekana maisha yako yamekuwa na majanga hayo kwamba umempenda mtu ndani ya muda mfupi wewe ndo wa kukimbiwa tu kila wakati. Na ukijiuliza maswali unashangaa haupati majibu. Lakini leo nataka nikupe majibu. Kwa nini umekuwa ni mhanga wa kukimbiwa? Kwanza, unahitaji wewe ndo usaidiwe na huko tayari kusaidia. Ukiona umekuwa mzigo kwenye maisha ya watu, jua utakuwa ni kero. Ni kweli unamlilia mpenzi wako kila wakati, wewe ni mhitaji tu, ni mhitaji tu, ni mhitaji tu. Ndio maana wanawake wengi wanaokuwa ni wahitaji kwa wanaume huwa wanakimbiwa. Mara ulipiwe kodi, mara ulipiwe matumizi, mara ununuliwe nguo, mara ufanyiwe kila kitu. Ndugu yangu, maisha ya hivyo sio kusema unamfanya akupende. Ni kweli atatoa kwa sababu mwanzo inawezekana anahitaji tendo au anakupenda, lakini hiyo tabia inavyozidi kuzidi inazidi, atakuchukia, atakimbia, ataona amepata janga, amepata bomu, amepata chuma ulete. Lakini kitu cha pili, unashangaa unamtangaza kwa wengine. Wewe ni mtu tu wa kumtangaza, nina mpenzi wangu fulani, sasa tuko wengine kwa mazuri, wengine kwa mabaya. Lakini unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, kuna wengine huwa wanataka siri zenu zibaki ndani. Unapokuwa ni mtu wa maneno maneno maneno, umbea, yani nakupa uhakika hakuna mtu yeyote atakayekupenda, hakuna mtu yeyote atakayevutiwa na wewe, hakuna mwanaume yeyote au mwanamke yeyote atataka mtu mwenye maneno maneno na kutangaza tangaza siri za ndani. Ndio maana kufuatia watu waliokuja kuachana na wale watu walioanza kutoa siri za ndani. Tumetofautiana sisi, lakini wewe kila wakati umeshakimbiza. Hujaniuliza, hatujadiscuss, hatujafikia mwafaka. Wewe tumegombana ndani au tumetofautiana ndani, wewe ni kukimbia titi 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 kama mashine. Ni hatari sana. Mdomo funga. Sikiliza sana, ongea kidogo. Tatu, ni mtu wa visingizio sana na lawama. Yaani kisipofanyika kitu upo tayari umsingizie mpenzi wako au usingizie mwingine au ulaumu. Wewe bana, mimi nakwambia, kwa nini hujanipigia simu? Wewe hivi wewe unanipenda kweli? Kwa nini uko hivi? Wewe nikwambia hivi, nilikuomba hichi, kwa nini huja? Ndugu yangu, ukiwa ni mtu wa lawama, dunia hii hakuna mtu atakupa nafasi kwenye maisha. Watu hawataki kero, watu hawataki watu wanaowapa stresi. Binadamu hataki msongo wa mawazo. Unapokuwa ni chanzo cha msongo wa mawazo kwa mpenzi wako, hakuna mtu atakayekubali, hakuna mtu atakayekuthamini, hakuna mtu atakayekupa nafasi kwenye maisha. Utashangaa kila siku utakuwa unaachwa. Acha lawama ndugu yangu, kama unataka ujenge mahusiano yako, maisha yako. Lakini cha nne, unapata zaidi. Amini, cha nne, wewe tu ndo ufanyiwe kila kitu na asipofanya unasusa. Ulishawahi kuona upo kwenye mahusiano na mtu mmeongea, labda hajakupigia simu, ambia basi kama hutaki kupiga simu acha. Sasa kama sijakupigia simu, wewe kwa nini usingepiga? Kama unahisi kwamba sijakutafuta, wewe kwa nini hujanitafuta? Kama ulikuwa unahitaji tuwasiliane, wewe kwa nini usingeanzisha mawasiliano? Mwingine utashangaa ni mpenzi wako, hamjaonana muda mrefu, unashangaa kwambiaje, na wewe umetusahau bwana, hujatutafuta muda huo wote kweli? Hujanitafuta huu muda wote kweli tangu juzi. Sasa unanilaumu tangu juzi, alafu wewe tangu juzi ulikuwa unafanya nini? Kwa nini wewe hujanitafuta? Kwa nini? Dunia hii ukiwa ni mtu wa hivyo kwamba wewe unataka ufanyiwe, alafu usipofanyiwa unalaumu, usipofanyiwa unakasirika, usipofanyiwa ni hatari sana.
Kuzingatia hayo mambo, usipoweza kuyamanage yasitawale maisha yako, wewe utakuwa kila mtu atakuchukia na watu wengi wataondoka na utawapoteza watu wa muhimu kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana kuliko kawaida. Be blessed. Thank you for watching.